Katika mtu ambaye ana hela na anatoa Harmonize. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yule bwana mdogo ana hela. Yule bwana mdogo ana hela. Usiku wa leo asubuhi wewe nakuonyesha kwa simu. Nilikuwa namuuliza hivi Harmonize, pesa unatoa wapi? Ngoja nikuonyeshe kwa WhatsApp nilikuwa naongea naye huyu hapa.
Nimeona.
Nimuulize niambie pesa unatoa wapi? Yuko South Africa na mkewe saizi. Kaenda kwenye kula Valentine's. Namuuliza pesa unatoa wapi? Sijui tunakula hela haramu. Akaambia Mwijaku hapana, nafanya kazi. Katika watu ni waondoe hofu wa Tanzania. Harmonize ana pesa. Harmonize ana pesa.
Anashare na
Niwapeni siri sasa. Niwapeni siri. Nendeni Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba Mtwara. Kawekeza kwenye mashamba. Hakuna biashara ina thamani na ina pesa kubwa kama korosho. Uongo kweli? Kawekeza. Yule ni mfanyabiashara mkubwa. Tumuheshimu. Harmonize anaweza kaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri? Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumheshimu, tumwache kama alivyo. Nakwambia ni kweli ana hela. Sio sawa yetu, ana hela.
Basi sasa tumalize. Naomba neno gani?
Kikubwa mheshimuni. Mheshimuni Mwijaku, mumheshimu Mwijaku. Naingia kwenye muziki Jumanne naachia nyimbo yangu XXL. Nimeona watu tuzo za Grammy kidogo, kuna nyimbo inaitwa Wangu wa Ubani. Baada hapo nitafanya collab na Ali, nitafanya collab na Harmonize. Mwambino japo naye anaomba. Na niwaambie tu, nimeonyesha tu niko studio, mmeona Mwambino anasema watu tusishindane ndani, tushikane, tukashindane nje, atulie, ndio kwanza nimeanza. Namwambia ndio kwanza nimeanza, huu ujio, huu moto na uwasha. Maana oh tushindane ndani, oh tushindane nje, si ndani tushikamane. Baada ya kuniona mimi nimetoa nyimbo. Tuendelee kushindana.